Kiwira safi! Moto wa shule, moto wa shule. Kwa hiyo naamini kwamba wanangu wazuri sana. Mimi binafsi ni mwalimu kwa taaluma yangu, mwalimu wa hisabati na kemia. Nawapongeza sana kuwa na moto wa shule, elimu ni hazina. Wazazi wenzangu, niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Meza kuu, Mheshimiwa diwani mwakilishi wake, nakushukuru sana. Afisa mawasiliano Mwaitereke Foundation, nakushukuru sana. Mkuu wa shule, wakuu wa shule za jirani za sekondari pamoja na msingi, pamoja na wageni waliko wote ambao mko mbele hapa, itifaki imezingatiwa. Sherehe oye! Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Kuna wakati ambao tulifika mahali tukaribu ratiba zenu, lakini kwa hekima na busara hamkukata tamaa. Nawashukuru sana. Kiwira safi! La saba safi! La saba safi! Hii ni sherehe, lazima tufurahi. Hata kama tumekwazwa, ni lazima tufurahi. Mimi ni mshauri wa masuala ya fedha, kamati ya uendeshaji wa Mwaitereke Foundation. Niko mbele yenu hapa kumwakilisha Aliko Anyandwile Mwaitereke, mkurugenzi wa Mwaitereke Foundation. Ameniagiza kuwa anawapenda sana watu wa Kiwira, sana sana sana. Ni mtumishi wa serikali, lakini ana taasisi ambayo majukumu yake ni kuwapa furaha watu wote bila kujali dini, siasa, wala ukabila wala ukanda, kwamba huyu aliyeko mbele anaitwa Lwesya ni Mndali, tusimhudumie. Mwaitereke Foundation tunavikataa hivyo. Aliyeko mbele yenu ni Chadema, tusimhudumie. Mwaitereke Foundation inavikataza hivyo. Huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, tusimhudumie. Mwaitereke Foundation inavikataza hivyo. Hivyo tuko mbele hapa kuwapa furaha na raha watu wa kariba zote. Mwaitereke oye! Mwaitereke Foundation oye! Wote tumeshuhudia hapa. Mkuu wa shule nikupongeze sana, umetoa zawadi kwa kuzingatia namna ya watu kuumbwa. Wengine hatuko sawa, huwezi kujua na upungufu gani mimi hapa, lakini umetoa zawadi kwa kuzingatia watu wenye mahitaji maalum na watu ambao wana mahitaji maalum. Nakushukuru sana mkuu wa shule, pongezi kwako, Mungu akubariki sana. Baada ya kuzungumza hayo, tumeshaona taarifa ya shule. Mkuu wa shule anasema tumekuja hapa kwa ajili ya mahafali, lengo letu moja tu, hawa watoto waende form 1 wakiwa na ufaulu wa wastani wa A. Hao walimu wetu nao ukiangalia mtiririko wa 2001, 2002, 2003 walifuta. 2001 alikuwa na C kadhaa, wakazifuta 2002, 2023 katokea moja. Lengo lao ni kwamba watoto wote wanaowapata hapa wakashindane na watoto wanaotoka mahali pengine popote, wakasome Tosamaganga, wakasome Mzumbe, Tabora Girls na kadhalika, hata Elbol. Sasa sisi kama wanakiwira tuna namna tutakayofanya kuweza kuwapongeza hao walimu. Mwishoni nitaweka kaharambee kafupi ili hao wanapoandaa watoto wao kwa ajili ya mtihani wa tarehe 11 na 12 wawe na nguvu, wawe na tija, ili watoto wote kwa ujumla wapate A. Angalau tunawaza tu, anaenda Kayuki, anaenda Iyunga, anaenda Tangateki, anaenda sijui no hapa Ifunda, anaenda sijui Elbol, anaenda Mzumbe. Kwa hiyo mwishoni kabisa nitaunga mkono hawa walimu ili wafundishe mchana na usiku kwa ajili ya shughuli moja tu. Kiwira oye! Najua tumechoka, lakini ukweli ni kwamba hatujaja kusherekea tu hapa. Lengo letu ni kuona mwaka kesho hawa watoto wote tunaambiwa huyu yuko kule, huyu yuko kule, mwingine yuko Kiwira na mwingine yuko sehemu mbalimbali. Sio wote kubaki nyumbani. Kuna kijiji kimoja kimekomesha utoro, kinaitwa Isenga. Mkuu wa shule Isenga, Isange, kimekomesha utoro. Ndugu zangu wapendwa, wale wenzetu ambao ni wakatili wanaowarubuni watoto kwa namna yote ile, hiyo ni kwa kuajiri. Ukimwajiri mtoto mdogo ambaye darasa la saba hajamaliza, form 4 hajamaliza, umemrubuni kwa namna moja ama nyingine.
Muulize, unataka ajira kwangu, kwa nini umeacha shule? Wasiliana na mzazi wake, wasiliana na kiongozi wako na kadhalika. Watu wa Isange wamefanikiwa hilo. Wengine tuliobakia ambao bado tunaleta utoro shuleni, ni waombe sana, timiza ndoto za watoto. Tukumbuke wimbo uliouimba ulikuwa na ujumbe mzito. Tulishangilia, lakini ulikuwa na ujumbe mzito, hivyo tutekeleze. Mwaiteleke Foundation inatamani kuleta furaha kwa watu wa Kiwira kwa ujumla wote, lakini kwa siku ya leo tunawakilisha shule ya msingi Kiwira. Nichukue nafasi kwamba mwalimu mkuu, umewafikiria watoto wa kike. Ni watoto ambao mtu yeyote ambaye yuko hapa ambaye mwenye dini ya Kikristo ama Kiislamu au Kihindu na kadhalika, ni kuendelea kuwaombea. Wana mashindano dhidi ya miili yao, wana mashindano dhidi ya watu wanaowazunguka. Kuna mtu mwingine akimwona leo amependeza, huyo anaona amekuwa. Kiwira oye! Kiwira oye! Kuna wakati kifika kwenye makuzi yake, akifika na kujisetiri, anakosa mahali shuleni salama pa kujisetiri, anaamua kujificha. Anapojificha polini, anakutana mwenda wazimu, anamwambia njoo jifiche mbali huku zaidi. Mwisho wa siku anamfanyia ukatili. Kwa hilo jengo analolihitaji kwenye mahafali ya siku ya leo, wana malengo haya: kusherekea. Tumeshajibu baadhi ya mambo kwenye risala, lakini la pili ni kupata chumba maalumu cha watoto wa kike kujiweka salama, ili anapokaa darasani aonekane yuko sawa na wenzie. Wamama wote tupo, wamama oye! Wamama oye! Ukiwa na mtoto hujamwekea pampers, anasikia harufu wa wenzako hawajisikii vizuri na wewe unakosa amani. Je, yule mtoto ambaye yuko darasani hana amani, unafikiri atasoma kwa usalama? Atakuwa na uhuru? Mtakuwa na uhuru wanangu? Hivyo siku ya leo Mwaiteleke ndio kuwapa furaha. Simenti, mchanga vyote vimeahidiwa. Mwaiteleke Foundation itafanya upauaji, gharama za bati zimeandikwa pale, tutapaua jengo husika. Kulikuwepo na bati ni shilingi 380,000, tutazitoa bati zote hizo. Tutatoa mbao za 2x2 kwa shilingi 150,000, mbao za 2x6 55,000, mbao za 2x4 175,000. Tutatoa marumaru box 10 ili chini pawe vizuri kwa shilingi 380,000. Mwaiteleke Foundation siku ya Jumatano ambayo tutakabidhi vifaa vya michezo, tutakabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi 1,136,000 ili kukamilisha jengo hilo. Nashukuru sana. Sijamaliza. Nina walimu wenzangu hapa. Walimu wa Kiwira tupo. Walimu wa Kiwira tupo. Mimi natoa shilingi 10,000, nataka wao walale darasani. Natamani Kiwira iendelee kuongoza wakati wote. Mimi naanza na shilingi 10,000. Wazazi tunataka A2. Hao walimu walale darasani. Kwani kuna tatizo? Mimi mwenyewe ni mwalimu nalala darasani. Niko Lupoto Sekondari kama wewe kuisikia. Ni mwalimu wa mathematics na physics. Njoni pale, huwa natoa A2. Sasa hizi A zinapatikana kwa nguvu za watu. 10,000 kwa wazazi, naomba mniunge mkono. Nataka hao walimu walale darasani, watoto wapate A2. Asante sana wazazi ambao mnawiwa, tusisherekee kula. Wale watoto watakiwa wafundishwe kuanzia sasa. Walimu walale darasani kuwafundisha, wakisha watoto wapata A2. Hazitoshi, tupe mziki mfupi. Mwalimu wa Rungwe Sekondari, rafiki yangu kipenzi, ametoa shilingi 10,000 kuniunga mkono. Asante sana mwalimu kipenzi, nakukubali sana. Asante mwalimu mwenzangu. Wazazi naomba mniunge mkono, tupate 40,000. Tukipata na 200,000 walimu watalala darasani kuhakikisha watoto wapata A2. Wazazi mpo? Wape mziki kidogo wazazi hapo.